Hatukuishi naye. Kwa hiyo mama alikuwa anapambana yeye na mtu wa kumsaidia mkini alikuwa ni mimi. Moto nyingine ambayo siwezi kuja kuisahau katika maisha yangu kubwa, yani ilibaki kidogo tuweze kufa. Unajua ilikuwa they treat me like a loser. I was na nilikuwa na feel kweli a loser. Nilikuwa na feel kweli si deserve na labda kupiga step. Nilikuwa nahisi kwamba labda nikimbie niende sehemu ya mbali nikaanze naweza nikafanikiwa. Nilikuwa na feel kama naweza nikawa labda hata house boy then nikachomokea maisha nilikuwa na feel like labda naweza nikawa, I don't know, sijui nikwambieje. Experience fulani hivi nikatoka jioni nimepewa 12,000 for the first time, ndo naingiza pesa ambayo nimeitafuta mwenyewe. We raha. Nikaenda kununua Novida, unaijua Novida, najipongeza na Novida.
Yeah.
Enzi hizo ndo zinatamba no,
Ndo zinaingia.
we uko peke yako. Ili upumzike unaenda kunywa maji. Ukinywa maji ndo naanza kufikiria, nilikuwa nacheza shule. Ile chance. Nilikuwa mbona na uwezo? Naamini sana katika failure inakujenga wewe uweze kuwa mtu mzuri. Sipati support, inaonekana loser, naitwa majina ya ajabu, chokola, sifai. Ndio mimi nimesumbua, lakini the way they treat me, the way jinsi walivyokuwa zile story wanavozitoa, wanavyoenda kuzisambaza, nilikuwa na feel kweli ile hali. Lakini nilivyoenda kukutana na yule bro and total, na wale watu wa jumuiya hii nyingine, wewe asikwambie mtu, nikawa najisikia amani, nasikia raha.
Katika mapambano ya maisha yetu tunatumia efforts zetu binafsi, tunahangaika, tunaenda huku na kule, na hatimaye kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu tunafanikiwa. Lakini katika safari hiyo kuna watu ambao walikuwepo na sisi bega kwa bega, walitushika mkono, waliendelea na sisi pale tulipoanguka walikuwepo, tulipoinuka walikuwepo, na mara zote walikuwepo wakiyafurahia mafanikio yetu. Hivyo basi, wewe ni nani ambaye alikushika mkono? Ni nani ambaye alikuwepo pamoja na wewe pale ulipoinuka, ulipodondoka na kadhalika? Hii ni Swahili Connect, jina langu ni Judith Isack, na katika episodi hii tutaweza kwenda kufahamu zaidi kuhusiana na hilo ambalo nimelisema hapo mwanzoni, lakini na mengine mengine na mengine na kwa undani zaidi kutokana na mgeni wetu wa leo. Karibu sana, lakini kabla sijaenda kumkaribisha ajitambulishe, tafadhali pokea shukrani zetu za dhati kabisa kwa kujiunga na kuwa sehemu ya familia ya Swahili Connect. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kushare, asante kwa kulike, asante kwa kufungua video hii, na kwa namna yoyote ile, kwa namna moja au nyingine ambayo umeweza kuwa sehemu ya Swahili Connect, tunasema asante. Hivyo basi usisahau kulike, kushare na kusubscribe, na hapa mgeni wetu anaenda kujitambulisha. Karibu Heri.
Asante, asante sana.
Vipi energy leo imepungua?
Hapana, tupo kama gado.
Happy New Year.
Najibuje vile?
Lolote linalokuja.
Okay. Mimi sio mzungu na naweza kusema na wewe pia. Naweza kusema na wewe pia.
Asante. Sasa naomba jitambulishe kwa ambaye hakufahamu akufahamu zaidi, asiyekufahamu akakufahamu.
Okay, na kuongea na wewe na, okay, naangalia kule, okay.
Kokote.
Sawa, kwa majina naitwa Heri Furaha. Ni graduate wa chuo kikuu cha UDSM, niko nasoma sanaa za maonyesho and then ni mtoto wa kwanza kwenye familia mbili. You know? Kwa mama tuko watatu, mimi nikiwa wa kwanza, na kwa mzee tuko wanne nikiwa wa kwanza. Kwa hiyo ukijumlisha tunakuwa saba. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema hivyo utambulisho wangu. Yeah.
Heri ni mtu aina gani?
Hello, swali zuri, next question. Heri ni mtu aina gani? Heri ni mtu aina gani? Okay. Heri ni kijana mzuri, kijana mpole, yeah, japo mkali mkali kidogo. And then yeah, naweza kusema hivyo kiufupi. Yeah.
Tupe background yako, ulivyozaliwa, umelelewa wapi, maisha yalikuwaje and stuff kama hizo.
Okay. Sawa. Mimi bwana nimezaliwa mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni, hospitali ya wilaya pale, miaka 20 na kadhaa iliyopita. And then nikasoma shule ya msingi Mwembeni pale pale kwa kidogo. Baada ya miaka kadhaa Nika nimeenda kusoma Morogoro mpaka nikamaliza form 6 nikiwa nasoma Morogoro.
Mm.
Yeah. Kiufupi naweza kusema hivyo ni background yangu hiyo.
Mm. Na maisha yalikuwaje?
Wow. Okay. Naweza kusema kutokana na namna jinsi familia zetu jinsi zilivyo za Kiafrika au za Kitanzania au familia yangu mimi.
Mm.
Mimi ni mtoto wa ujanani wa wazee wangu. I mean mother na mzee wakiwa wadogo wadogo, then after that wakawa wame break up. Kwa hiyo nimelelewa kwa nafasi kubwa na mama. So kimsingi kama unavyojua maisha ya kulelewa na labda na single mother ni tough life.
Mm.
Maisha yanaweza yana kikilikakala kukulukakala nyingi sana.
Mm.
Yeah. Hivyo maisha hayakuwa marahisi, pia naweza kusema hayakuwa magumu, kwa sababu naamini ugumu au changamoto ya maisha ambayo labda nilikuwa napitia ilikuwa ni kama njia nzuri ya kuweza kunifikisha mahali hapa nilipo.
Mm.
And then kiukweli changamoto nyingi na mazuri mengi, sasa sijui unanielewa navyosema hivyo.
Mm.
Yeah.
Tupitishe kwenye changamoto nyingi na mazuri mengi.
Wow, okay. Kwanzia naweza kusema maisha ya kwangu mimi, kama nilivyosema mtoto wa kwanza, navyosema mtoto wa kwanza ndo anafungua njia, mtoto wa kwanza ndo anategemewa. Kutokana na mama alikuwa ni single mother, and then mother yangu alipozaa watoto wengine, yule father hatukuishi naye. Kwa hiyo mama alikuwa anapambana yeye na mtu wa kumsaidia mwingine alikuwa ni mimi. Kwa hiyo nikiwa na miaka 7 nilianza kuanza kuexperience maisha ya ukubwa nikiwa na umri wa miaka 7.
Mm.
Kuanza kupika, kufanya shughuli nyingine zote, kumtake care mdogo wangu na vitu vingine vyote vilikuwa viko chini yangu. Alafu pia huyu mimi inabidi niende shule nisome. So ile process au ile hali ya kuingia kwenye majukumu nikiwa na ule umri ilinisababisha nikawa napitia vichangamoto ndani ya changamoto. Nikiwa na maana gani? Nikiwa na maana inabidi nicheze mtoto wa miaka 7, ila pia inabidi nitimize wajibu na majukumu ya nyumbani ikiwa na umri wa miaka 7.
Mm.
Kwa hiyo can you imagine hapo ile hali ya kuwa mtu unaobidi uingie katika vitu viwili kwa wakati mmoja. And then kama msaada wa mama ilikuwa inampa changamoto sana kuweza kunimanage au kuweza kunitake care, ikawa inasababisha na kula njukuti, fimbo, stiki za kutosha.
Mm.
Sasa ile hali ilipelekea sasa nitafanya nini? Hapa nimeshaachiwa dogolasi, nitafanya nini ili niweze kufanya nini? Kwenda kucheza au kwenda kufanya vitu vingine vya kimsingi.
Mm.
Nikasema wewe usinitanie. Jinsi nyumba yetu ilivyokuwa imekaa pale, ilikuwa nyumba fulani hivi, kulikuwa kuna nyumba kubwa afu kwa nyuma kuna helo. Kwa hiyo nyumba kubwa ile walikuwa wamepanga watu wengine. Ambao kwenye nyumba kubwa kulikuwa kuna mlango mkubwa kutokea, lakini kwenye helo kulikuwa kuna mlango huku, alafu kulikuwa kuna uchochoro.
Mm.
Kwa hiyo the way mama alipokuwa akifanya labda shughuli zake mbili tatu pale, nda nda nda, mimi nataka kwenda kucheza, labda mdogo wangu kalala, kwa sababu nikisema niki take time aking'oa, heri mchukue mtoto baya hivi, ilinibidi niwe natoka na kunyata. Hiyo unajua nanyata kama unajua ushamuona paka au simba au chui akiwa anaenda kwenye malindo. Kwa hiyo napiga hatua hizo chwa chwa chwa.
Mm.
Nikirudi hapo, yani najua hapa nakula fimbo, nifanye nini? Kwa hiyo utajikuta nakaa pembeni mwa nyumba mpaka saa 2 saa 3.
Mm.
Mama akiwa anaenda labda dukani akiniona, ingia ndani. Nikirudi hapo ni kifinyu, miko, hivi vipekecho vya mlenda vyote vilikuwa vimekatika katika. Kila mwisho wiki mama alikuwa ananunua kwa sababu ya ukorofi wangu.
Mm.
Baada ya kuwa msaada nikawa namuongezea changamoto. Lakini ile hali ilinijenga, ikanikomaza, ikanifanya niweze kujua wajibu wangu kama mtoto wa umri mdogo ambaye nimeshakubali kupewa majukumu haya, na sio kwamba mama anapenda, lakini inabidi nimsaidie kwa sababu hana msaidizi mwingine. Na kwa misingi ya shughuli za mamangu jinsi alivyokuwa, alikuwa anafanya vishughuli vingi vidogo vidogo ili tuweze kula na kuweza kutusaidia sisi tuweze kwenda shule. Ilinibidi nikubaliane na Na hali na kuweza kuyashika majukumu.
Mm.
Kwa hiyo changamoto hiyo changamoto nyingine, mimi nilikuwa mpenzi sana wa mpira wa miguu. I mean, nilikuwa mshabiki wa Arsenal. Ilifikia point pale wilayani pale, I mean mjini pale walikuwa wananijua bwana yule Heri Arsenal, nikiwa na miaka 7 unajua yule Heri Arsenal anajua mpaka yani wachezaji mpaka mashabiki. Ikafikia point kwenye vibanda umiza vyote wana lazima waniulize mimi ratiba. Nikipita wewe mechi saa ngapi? Kwa hiyo magazeti ya michezo yote, sijui Mwanaspoti, sijui Champion, sijui nini, yote mimi nilikuwa nayasoma kuanzia Jumatatu gazeti la michezo mpaka Jumapili. Kwa hiyo kwenye magazeti pale ulikuwa unaenda unasoma vichwa vya habari, you know? Lakini mimi nilikuwa nasoma vichwa vya habari huku nyuma, wakanizoea mpaka sasa nikawa naenda napokea magazeti kwenye yale magari ya magazeti, napokea magazeti na kuja nayo, nakuja nasoma magazeti kuanzia mwanzo hadi mwisho narudisha. Kwa hiyo mimi issue ya magazeti sijui nini, taarifa, ratiba ya mpira, kila kitu vilikuwepo kwenye kichwa. Sasa ikawa inampa mama ugumu kuni manage kama mimi mtoto. Kwa hiyo inabidi nisome, nitimize majukumu ya nyumbani, mpira tena mimi. Kwa hiyo mamangu alikuwa anapata changamoto nyingi sana kunifanya mimi nitulie. Yaani mimi nilikuwa dakika 2 nyingi kukaa sehemu moja kutulia. Kwa hiyo kutokana na mama sasa akaamua aanze kuweka nyenzo zake ili mimi niweze kukaa kutulia.
Mm.
Fimbo hazitoshi. Kwa hiyo akawa anaenda kwenye vile vilingi ambavyo mimi naenda nakaa. Unajua? Ana block mimi nisiende pale. Lakini sasa mimi siwezi kujisifia, lakini nilikuwa na karama ya kupendwa na watu wazima. Kwa hiyo mimi nilikuwa sikai na watoto wenzangu na umri mdogo, lakini nakaa na wazee. Nilikuwa naingia sehemu ambazo mamangu alikuwa anaogopa kuingia. Yaani tuseme wale mataikuni wa lile eneo, mimi walikuwa wamenizoea kwa sababu kwenye vile vilinge vya kahawa, bao, mpira, sasa mimi ndo maeneo yangu. Nasikiliza hekima. Na kwa nasema, huyu dogo, huyu mtoto huyu ana hekima na nini na nini. Unajua, na nilikuwa muongeaji sana. Kwa hiyo mama akawa ananiwekea vizingiti, alikuwa ananifungia na nini. Sasa mimi nikaona, huyu maza ananichanganya, ananitania. Nimfanyie nini? Mimi nilikuwa kwa mfano Jumamosi na Jumapili si mpira, mimi nilikuwa naweza kuangalia labda ligi kuu ya Uingereza mechi zote, nikaangalia Spain zile mechi za usiku, kwa sababu zamani kidogo at least ligi ya Spain ilikuwa inaonyeshwa usiku, alafu ligi kuu ya Uingereza mechi zake nyingi zilikuwa zinaonyeshwa hii mchana mpaka saa 2. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kwenda saa 8 mpaka mechi ya saa 4 inayoisha labda saa 6. Mimi nilikuwa naenda bandani na kaa naangalia. Nilikuwa nashinda na njaa mpaka wazee wananiambia, chukua hii nini, niangalie mpira, jinsi nilivyokuwa na mapenzi na mpira. Kwa hiyo mama akawa ananifuata vibandani. Mama ananitania, nifanye nini? Ikabidi nihame sasa, niwe naenda maeneo ya mbali, mama asiweze kunijua.
Wakati huo una umri gani?
Miaka 7 nakwambia.
7.
7. Kwa hiyo ikanifikia wakati nikawa ninatoroka nyumbani Ijumaa, ninarudi Jumatatu asubuhi ili niweze kwenda shule. Na namshukuru Mungu, licha ya kupenda vitu vingi, pia nilikuwa napenda shule na nilikuwa at least kidogo haikuwa haba darasani, nilikuwa na uwezo, na hali ile ikasababisha walimu wakawa wananipenda na wakawa wananipenda, lakini ilikuwa inamtesa sana mazangu. Na mimi ilikuwa inanitesa kwa sababu mimi lazima niangalie mpira na mazangu lazima nimsaidie majukumu. Lakini sasa mimi mapenzi yangu kwenye mpira yalikuwa makubwa. Kanifanya sasa nikitoka kuangalia mpira, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Saidi, nilikuwa namuita Saidi Kideyo. Nilikuwa naenda kulala kwao. Ikafikia point wakawa wanitaki kwao. Kwa hiyo mimi nikawa naenda kulala kwenye majumba mabovu ile Jumamosi, Ijumaa nimetoka usiku, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na ile usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Jumatatu sasa ndo naenda nyumbani na nyata. Nyumba yetu si ya helo, kwa hiyo naingilia uchochoroni na zuga hivi. Mama yangu alikuwa anafanya kazi mgawani, anauza mgawani na kupika mgawani. Namvizia mama yangu aende. Sasa yeye siku kama hizo lazima nirudi ndo niende shule. Kwa hiyo mama timing mpaka saa 2 sometimes. Kwa hiyo nikiingia kama kawaida afu then shule.
Shule.
Sasa kuna siku moja nishakula fimbo mpaka hii mikono hii ikavimba, yani kiasi kwamba kuchota maji yale, mdogo wangu ananisaidia, ananiambia kaka, nanili nakunawisha lakini usio unaondoka. Umeona, mimi sielewi hapo. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto. Ila changamoto nyingine ambayo siwezi kuja kuisahau katika maisha yangu kubwa, yani ilibaki kidogo tuweze kufa. Unajua kufa?
I mean, ujue zamani nyumba za kupanga tulikuwa tunakaa haina umeme. Kwa hiyo tulikuwa tuna kibatari. Achana na ile taa ile ya kandali ambayo inakuwa ina glass ile.
Mm.
No, vibatari unakuwa unapitisha hivi utambi, alafu unaweka mafuta kwenye ile koroboi, alafu unawasha. Kwa ile koroboi ndio inakuwa inawaka. So kuna hii siku mama alikuwa kama kawaida kwenye shughuli zake, alafu mimi nimelala na mdogo wangu ndani. Kwa hiyo ile taa ya koroboi ilikuwa kwenye meza kama hii hapa, alafu pembeni kuna jacket.
Mm.
Kwa hiyo sijui ilikuwaje mazingira, ikawa kwenye jacket, kwenye neti, ikaanza kuwaka.
Ah, ah.
Sasa mimi ninastuka ule moshi, yani jacket linaisha, ishashika neti.
Neti.
Kwa hiyo mimi nilivyostuka bwana, hatua ya kwanza mimi nikamchukua mdogo wangu. Kwanza nikatoka na kitenge nikaenda nacho nje, nikakitandika, nikambeba mdogo wangu huyo wa pili, nikamtoa nje. Then nikaanza kushughulika na ule moto.
Wewe mwenyewe.
Yeah, mimi mwenyewe. Umepamba kwenye neti, hujafika kwenye godoro. Nikashughulika nao, nikachukua koti jingine, nikaanza kupuputa mpaka ukazima ule moto. Ulivyozima ule moto ikabidi nifungue madirisha.
Wakati huo hakukuwa na mtu mwingine yote ambaye alijaribu kukusaidia?
Yaani ile nyumba jinsi tulivyokuwa tunakaa, wapangaji walikuwepo, lakini wale wapangaji wote walikuwa na shughuli zao, wakitoka wanatoka jioni. Mimi mamangu akitoka asubuhi anarudi usiku, ila wapangaji wengine wanatoka mchana, walikuwa wanauza pombe za kienyeji kule. Pombe za kienyeji zinaitwa Wanzuki.
Mm. Mm.
Zilikuwa ni biashara kwa ile miaka 2000 na ngapi, tukiwa wadogo wadogo 2006 kwenda hivi, ilikuwa popular.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanaenda vilabuni kuuza. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wakienda vilabuni wanarudi saa 6. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nalala mimi na mdogo wangu mpaka mama anavyorudi saa 4. Kwa hiyo umeme unanili kibatari kimeshika mida ya saa 3 mama hajarudi. Kwa hiyo ikabidi nifungue madirisha, nikafungua mlango, ukabaki wazi. Kwa hiyo nikawa nimebaki nje na mdogo wangu almost kama lisaa hivi. Then ulipokuwa umeishaisha ule moshi, mimi nikarudi na mdogo wangu, hatukuwasha tena kibatari, tukalala. Kwa hiyo mwanza anarudi ile saa 4, saa 4:30 anakuambia anazungukia, alikuwa anapitia kichochoroni kwa sababu huko si wamefunga milango huku, ule wa mbele wa wale na huu wa huku main mlango ambaye sisi tunabidi tupitie. Akapitia kichochoroni huku, anasikia harufu ya moshi dirishani. Wanangu wamekufa nini?
Nani?
Akapaniki. Anaingia ndani anakuta tumelala. Ndio alivyoamka nikamsimulia story jinsi ilivyokuwa. Akasema sio nyie, ni Mungu tu. So ni changamoto za utotoni kwenye makuzi.
Naomba niulize, samahani kidogo.
Yeah.
Wakati changamoto zote hizi zinaendelea, kulikuwa na communication gani kati ya mzee na nyinyi na wewe?
Wow. Wow.
Au yeah, tujue. Na kama uliwahi kumuuliza mama na yeye respond yake ilikuwa vipi?
Kwani hatuwezi kuruka hilo swali tukazungumzia?
Yeah, it's okay. Haina shida.
Yeah, okay, fine.
Mm.
It's good. Unaweza ukauliza swali jingine.
Sawa.
Okay.
Ehe, tuendelee sasa mbali na hizo kwenye hizo changamoto.
So, sasa kutokana na ule umaarufu wangu pale na ile hali ya kumsumbua mama, nilivyokuwa nimefikisha kama miaka 13 hivi, ndio mzee wangu akawa amekuja na ndugu zake baadhi wakamuomba mzee kwa sababu ya kunihamisha mazingira.
Mm.
Kwa sababu ukitoa hiyo apart of kuangalia mpira, yakawa ameingia ma PS kipindi hicho, PlayStation PS2.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaongezewa tena pilika nyingine. Kwa hiyo nikawa mchezaji PS mkubwa maarufu and then mwangaliaji mpira. Kwa hiyo mimi nilikuwa na lakini hivyo vitu vyote nilikuwa na vimanage na shule ni pia nilikuwa naenda na perform vizuri. So ile hali nini pilika na ule umaarufu na mzee wangu alikuwa maarufu, ikapelekea stage akaja akamuomba maza nikiwa na miaka 13 hivi nikawa nimeenda Morogoro, nikaenda kusoma shule private ya Kiingereza na nini.
Mm.
Si unajua natoka St. Kayumba naenda Kiingereza kule. Yeah, ndo nikawa nimeondoka nikaenda kuishi Morogoro. Sasa hatua nyingine ya maisha ya tofauti ambayo nilienda kule nikaanza kuishi na walezi, babangu mdogo na mamangu mdogo, ambao sasa nilikuwa naishi na mama, sasa naenda kuishi na baba na mama mlezi.
Mm.
So haikuwa rahisi, pia haikuwa ngumu. Yeah. Sipendi kumzungumzia mzee wangu kwa sababu nikimzungumzia, mimi naweza nikamzungumzia kwa mazuri au nikamzungumzia kwa mabaya and then Sitamani kubakiza kumbukumbu ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikaja ikaumiza mtu au ikaumiza labda hata watoto wangu ama ikamuumiza yeye kwa namna moja au nyingine. So sitamaniki kumzungumzia katika namna yoyote vile. Yeah.
Mm.
Mbona mama unamzungumzia?
Kwa sababu she was there for me. Wakati mrefu wa maisha yangu ya ukuaji amenilea yeye, na kwa kiwango kikubwa mimi mzee wangu nimeona naye labda siku mbili tatu, nimesha kuishi naye ni wiki moja kwenye cycle ya maisha yangu mpaka nafikisha umri huu. Kwa hiyo namzungumzia mama kwa sababu tumepita naye katika story ya maisha yangu, katika namna ya malezi yake amenilea mimi nikiwa naye. Kwa hiyo ni rahisi kumzungumzia na ni vizuri kumzungumzia yeye kwa sababu unajua mazuri na mabaya kuhusu yeye, lakini story kuhusu baba sijui kwa sababu sijawahi kuishi naye. Kwa hiyo nashindwa namna nzuri ya kuweza kumzungumzia. Yeah, naweza kusema hivyo.
Mm. Sawa. Unavyosema wakati unalelewa kwa baba mdogo na mama mdogo kama wazazi walezi, kulikuwa na changamoto zake.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukaelezea zaidi hapo?
Yeah, technically naweza kusema unajua nimetoka sehemu nyingine ambayo nilikuwa na malezi tofauti.
Mm.
And then naenda sehemu nyingine ambayo naenda kukutana na watu wengine, misingi mingine, namna wanavyoishi nyingine, sehemu ngeni tofauti. Na mimi nilikuwa na ule utamaduni wa maisha yangu ule.
Mm.
Sasa kule ulikuwa kabisa hamna.
Mm. Mm.
Pale kwanza nilipofika kulikuwa kuna watoto wa kike wengi, afu mwanaume nikawa peke yangu. So na mimi nilipofika pale mazingira yale ya kuishi nimeshazoea, lazima nitoke nikaangalie mpira.
Mm.
Hamna sema kwenda kuangalia mpira. Sio kwamba ipo, lakini access issue.
Hakuna Mm.
Nilikuwa natoka naenda kuzurura maybe. Sio kwamba hakuna sehemu pa kwenda kuzururia, papo, lakini access. Kwa hiyo kulelewa na mama, unajua, na kulelewa na mzee pamoja na mama ni tofauti. Kwa sababu unajua wazee huwaga wana ile authority, yale mamlaka, akisema hata kama hakupigi unaogopa. Mama hata kama anakudunda sana mpaka unaumia, lakini kuna ile softness ambayo yuko nayo, baadaye atakuplease hata nini. Kuna ile namna unakuwa humuogopi japo unakuwa unamheshimu.
Mm.
Sasa ile naenda nika haipo tena ile ya mama, naenda kukutana na mzee. Kwa hiyo kuna challenges nyingi zilikuwa zinatokea zinanikumba za maisha, ile kuadapt new system ya maisha.
Mm.
Alo, nilisuffer. Ilikuwa inafika kulikuwa na mlango mbele na nyuma. Kuenda kuangalia mpira. Kwa hiyo ule mlango ulikuwa unapiga kelele, nikawa nautia hadi mafuta ili nitoroke usiku. Kwa hiyo nikirudi nakuta umefungwa, inabidi sasa ni mbonje nje, alafu mvua imenyesha. Kwa hiyo utalala kwenye kibaraza pale, utajiongelesha, watu wanakusikia huko ndani mpaka kuna kuchafu kukikucha, hakuna mtu anaokuambia. Kwa hiyo unakuwa una notice, unajiongeza. Hapa kwenda kuangalia mpira nafungiwa mlango. How could I do? Ni stay ndani. Yalienda hayo maisha, yakafika nikaanza kuzoea new system ya maisha, afu dada zangu wakaja wakaondoka. Kwa hiyo nikawa sasa kama kijana ambaye inabidi nisaidie shughuli za nyumbani, kulea watoto wa babangu mdogo, kwenda shule, ya hivyo. Pia sasa maisha pale, unajua ukilelewa na mama unakuwa free, uko huru kujieleza.
Mm.
Kwa hiyo ile system ya maisha ile ilinitengenezea mazingira sasa nikawa naanza kuhold vitu, yani kuweza kuhifadhi vitu, kwa sababu hauna yule mtu wa kuweza kuexpress na kumweleza kutokana na nature ya mazingira ya pale nilipokuwa ninaishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikajikuta nimetengenezewa tabia nyingine za ukubwani ambazo hazikuwa zangu. Kwa mfano, kuna hii weakness niko nayo mpaka saizi, huu utu uzima. Naweza nikaishi na wewe, ukawa unanitendea vitu vibaya, au tukawa tunakosana, unanikosea, nisikwambie, nikawa natunza, natunza, natunza. Alafu siku nikija nikilipuka kwenye kadude kadogo tu, nikafumuka fumu.
Mm.
Jinsi nitavyo respond kwenye ile situation ndogo ilikuwa inakava matatizo yote, mpaka watu wanaweza kauliza, huyu jamaa ndo kafanya ndo reaction hii ya hichi kitu kutokana na hichi kitu.
Au kuna vitu vingine.
Kumbe mimi Ni mlolongo wa mavitu mengi ambayo alikuwa ananifanyia. Kwa hiyo rafiki zangu wengi sana wanakumbana na hii changamoto ambayo niko nayo kutokana na matokeo ya zamani.
Mm.
Nilikuwa labda kuna kitu kinatukia nashindwa sehemu ya kuelezea, kuexpress, na nilikuwa muoga kupita maelezo. Ila nikitoka mtaani mimi ni mpaka sasa watu wa mtaani wanasema huyu yeye anazingua kiboko yake fulani, kiboko yake fulani.
Ah.
Kwa ile kitu labda nikiwa labda nataniana afu nikazingua kidogo, ah, wewe hatushughuliki na wewe, tunaenda kusema sehemu fulani.
Mm.
Nanyong'onyea, nakuwa mpole, nakuwa nimechoka, najua ikifika kule inakuwa tabu.
Imeisha.
Umeona?
Mm.
Yaani ilikuwa ni maisha fulani ambayo siwezi kusema nilikuwa niko na tabia nzuri, no. Au nilikuwa na tabia mbaya sana, no. Lakini the way jinsi walivyokuwa wananitreat, seme kwa ubaya,
Mm.
na the way jinsi baadaye nikaanza kujichukulia ni tofauti na nilivyo mimi ninavyojiona sasa na nilivyotoka pale, the way jinsi watu wengine walivyokuwa wananitreat. Yaani ilikuwa they treat me like a loser, kwa sababu nilikuwa kweli nazingua, kweli nazingua, lakini the way jinsi mechanism ambazo na approaches ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kuniweka sawa zilikuwa sijui naweza kusema tu harsh au namna nilivyokuwa naziinterpret mimi mwenyewe, I don't know.
Mm.
Unanielewa sijui.
Mm.
So ilifikia a point sasa nikawa nikiwa nje ya nyumbani huko nafanya madudu madudu sana, nikiwa ndani ni heri wawili tofauti, submissive, mpole hivi, kwa sababu najua nikizingua kidogo nini kinachoenda kutukia. So ile hali na ukuaji, unajua ile hali ya kukua kutoka kijana mtoto kwenda kwenye utu uzima, kuna vitu vingi tunakumbana navyo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nazingua muoni, ikapelekea hali mpaka nikazingua shule. Yeah, nilizingua shule,
Ulizinguaje?
nilifeli shule form 4.
Form. Mm.
And then nilivyofeli sasa nikarudi mtaani. Mtaa ukaanza kuninyosha, jua kali.
Yeah, sorry kidogo.
Yeah.
Hapo wakati unarudi mtaani na hiyo ku feel like a loser na afu ukafeli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Fanya ukajisikiaje?
We nilikuwa najihisi such kind of mtu ambaye yani nimepoteza, kwa sababu mimi mtu ambaye naweza kusema alikuwa kimbilio langu, at least naweza nikashare naye ni mama. Unajua, naweza kusema upendo wa mama na wa baba una tofauti sana. Yaani upendo wa baba kwa mtoto mimi naweza kudefine ni, naweza kusema upendo wa nidhamu. Upendo wa nidhamu kwa misingi ipi? Yaani baba yuko very strict kwenye ukizingua hapa, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, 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 hey. Sio kwamba hakupendi, anakutengeneza wewe ukae katika line, sawa. Lakini upendo wa mama ni ule upendo wa I mean, ukizingua mwanangu unazingua hivi, mwanangu unafanya hivi, mwanangu unafanya hivi. Kwa hiyo hizo ni njia au approach ambazo wazazi au nature kwa mimi ninavyo define ninapokuwa. Kwa hiyo unapozingua baba anaga ile excuse ya kusema atakaa atakuplease.
Mm.
Sijajua wazazi wengine, lakini wazazi wangu mimi wa kiume ambao nimeishi naye walikuwa hawana hiyo time. Kwa hiyo na walikuwa wameshachokwa na yale madhaifu ambayo nilikuwa naonyesha kutokana na ukuaji wangu. So I was na nilikuwa na feel kweli loser. Nilikuwa na feel kweli si deserve na labda kupiga step. Nilikuwa nahisi kwamba labda nikimbie niende sehemu ya mbali nikaanze naweza nikafanikiwa. Nilikuwa na feel kama naweza nikawa labda hata house boy then nikachomokea maisha nilikuwa na feel like labda naweza nikawa, I don't know, sijui nikwambieje. Ndio nilivyokuwa na feel. So nikapelekwa hadi kijijini huko, nikaenda nikaanza kulima kwa sababu ya nimefeli.
Mm.
Baadaye nikaomba msamaha, nikarudishwa ili nisome, lakini sikupata hiyo nafasi ya kusoma.
Mm.
I don't know sababu nini ni kubwa, lakini walivyoniambia narudi Morogoro kwa ajili ya kusoma, nimetoka Singida ili nisome, lakini sikusoma. So nikaa nakaa nyumbani, naosha vyombo, napika, nakata vitunguu, nawasafisha wadogo zangu wadogo, wanaenda shule, nakaa nyumbani naangalia TV. Sasa ile hali haikuwa nzuri, mimi mtoto wa kiume. Ikabidi nianze kutoka sasa mtaani.
Kaenda mtaani.
Yeah, nikaona bora niende mtaani nikashinde na njaa, nirudi usiku nionekane nimetoka kwenda kutafuta. Nikawa natoka naenda kwenye vilinge vya kahawa. Sasa napiga story, nafanya nini? Yeah. Mpaka usiku. Nikirudi ndo nakula chakula cha usiku. Asubuhi nikitoka nafagia uwanja nyumbani, nachota labda maji, naenda.
Mm.
Kutokana sasa na kupiga story pale kwenye vikahawa na kukutana na vijana wazee nini, nikakutana na mafundi ujenzi. Ndo hapo sasa nikaanza kujiingiza kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo ni experience fulani pia ambayo inakera, inaudhi, lakini ni very amazing kwa sababu nilipotoka nikaenda kupiga chepe ile kuchanganya, kufungua kilo 50 kuibeba.
Amazing. Mm.
Siwezi kubeba, kumbe ina process zake. Alafu mimi na kilo ndogo, nilikuwa mdogo, unaona hivyo hivi.
Mm.
Just imagine 2015, 2016. How I was, nilikuwaje? Kwa nilikuwa bado mdogo sana, ndo nimemaliza maliza shule, umeona?
Mm.
Kwa hiyo kuikumbatia ile simenti ile, ilikuwa kimbembe kisanga. Kwa hiyo akawa ananipa strategy, wewe ibebe, ikumbatie hivi, unaenda unaibwaga, unaifungua hivi, unamimina hivi, unachanganya hivi. Kwa hiyo siku ya kwanza site nililia machozi kabisa, nabeba udongo.
Kabisa.
Alafu mafundi, huyo tunamfungia kwenye bahasha kahesabiwe na mamake. Yaani ni experience fulani hivi. Nikatoka jioni nimepewa 12,000 for the first time, ndo naingiza pesa ambayo nimeitafuta mwenyewe. We, raha. Nikaenda kununua Novida, unaijua Novida, najipongeza na Novida.
Yeah.
Enzi hizo ndo zinatamba no, we, usiniambie Novida ndo.
Mm. Ndo zinaingia.
Basi ile hali ya kubeba zege, kubeba simenti, kuchanganya mchanga, jua kali, unakuwa na mafundi wawili watatu, wewe uko peke yako. Ili upumzike unaenda kunywa maji, ukinywa maji ndo naanza kufikiria, nilikuwa nacheza shule.
Mm.
Ile chance nilikuwa mbona na uwezo, kwa sababu mimi shule ya msingi mpaka namaliza nilipewaga mavyeti, mimi mwanafunzi bora shule ya msingi form 1 form 2 nilikuwa kipanga, ila nilipofika form 3 pale ndio ikawa turning point.
Mm.
Nikapotea mazima. Nilikuwa tunashindana kubana, kukaa kwenye kwa sababu mimi shule nilikuwa nasoma ni ilikuwa magereza, kwa hiyo mashamba ya mikonge, kulikuwa naenda kujificha huku kwenye mamikonge na kulikuwa kuna majoka ya ajabu, lakini tulikuwa tunafeli sahihi kabisa.
Mm.
Mi kampani yangu ilikuwa vuta bangi, yani nilikuwa mtu fulani hivi mdogo mdogo, ila mtata mbishi kwa sababu ya aina ya wale watu, lakini sikuwahi kuvuta, sikuwahi kufanya kitu chochote ambacho kilikuwa kinanihamu mimi, lakini tu ile ukuaji ule.
Yeah.
So ndo nikawa nakumbuka zile moments, ningekuwa shule ningesoma vizuri.
Mm.
Basi ndo likaja wazo kichwani kwamba ninapaswa kurudi shule. Nitarudi vipi? Hapo kuweka hichi ninachokipata kidogo.
Ile hela unaipata kwenye kujenga.
Yeah, kwenye ujenzi kama side ya fundi. And then ndo nikaanza, nikawa naweka pesa, ukienda site, ukipata pesa unaweka. Nikamshirikisha na ile wazo mama yangu. Mama, inabidi nirudi shule. Inabidi nirudi shule. Kwa hiyo kweli nilifanikiwa, nikawa nimepata pesa na mamangu akanichangia, nikaenda nikalipa ada, ikabidi nirudie shule. Nikarudia shule. Nilivyorudia shule nikaanza kusoma kwa hasira, kwa uchungu. Sababu si nimefeli, lazima niwaprove.
Mm.
Sasa nilipoanza kwenda shule, community ile ambayo ilikuwa imenizoea, the way just they responded kwa me, hello. Nikawa nahisi kama au niache. Kuna namkumbuka brother yangu simsemi kwa ubaya, naikumbuka hiyo siku.
Mm.
Nilimwambia kaka, mimi nimelipa ada narudi shule. Akanambia shilingi ngapi? Nikamtajia, akanambia kwa nini hiyo hela usingeenda ukafungua biashara ukaanza biashara? Wewe unahisi shule utaweza? Nikamwambia mimi nimerudi shule. Nilipotoka nikawa very disappointed. Yaani kabisa nikasema au ni nishalipa ada, nishachukua uniform, nishanunua madaftari. Nikasema pote pote.
Kwa sababu mimi najiamini bwana, mimi naamini kitu kimoja, naamini katika kile kitu ambacho naamini nikiwa na msimamo nacho, hata aje nani hajawahi kufanikiwa kunitoa kwenye ile nyenzo. Kwa hiyo na mara nyingi mimi napofeligi, afu nikaja nikafanya comeback, leo nakuwaga nanyoosha. Yaani najikubali sana, yani katika mimi naamini sana katika failure inakujenga wewe uweze kuwa mtu mzuri. Umeona? Kwa hiyo failure kweli is a part process of success. Naamini kabisa kama Robert Kiyosaki alivyosema kwenye kitabu chake. So nilivyorudi shule nikawa nasoma kwa hasira, nikawa nafaulu na wasumbua walimu, nikakutana na mwalimu mmoja. Marehemu, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Alinipenda na tulikuwa tunatokea sehemu moja Singida. Akaanza kunipa courage, moyo. Kwa sababu mimi sipati support, inaonekana loser, naitwa majina ya ajabu, chokola, sifai. Ndio mimi nimesumbua, lakini the way they treat me, the way jinsi walivyokuwa zile story wanavyozitoa, wanavyoenda kuzisambaza, nilikuwa na feel kweli ile hali. Lakini nilivyoenda kukutana na yule bro and total, na wale watu wa jumuiya hii nyingine, wewe asikwambie mtu, nikawa najisikia amani, nasikia raha. Kwa sababu ulikuwa ukienda shule unarudi mapema, lakini mimi nilikuwa nakaa narudi jioni ili nikirudi tu nioge, nile, nilale, niende kesho shule. Kwa hiyo akawa ananisaidia masomo. Ikafikia stage kama miezi mitatu minne hivi kwenda kufanya mtihani, akanipangia. Nikawa nakaa hostel.
Akapangia chuo.
Basi mpaka nikamaliza mtihani, nikafanikiwa kufaulu, nikaenda kusoma form 5, nikasoma na form 6. Sasa nilivyosoma form 5 na form 6, sasa nikawa nimetoka kabisa kwenye maisha yale nililokuwa naishi kwa walezi na nini, nimeenda kukaa kwake, nyumba ya familia ya mwalimu alikuwa anaitwa Mustafa Hasani.
Huyu bro ambaye ulikutana naye.
Experience ilikuwa nzuri kiukweli. Nilikuwa pale nienda kukaa kwa nyumba ya familia, kuanzia wale watu wa mtaani mpaka leo ni familia yangu. Naongea nao kwenye simu, tunapiga story, wananiuliza unarudi lini, unakuja kutusalimia lini. Nikienda mimi niko radhi nifikie pale kwenye ile jumuiya ya wale watu, the way walivyokuwa wananitreat, the way jinsi walivyokuwa wananichukulia, the way jinsi walivyokuwa wananipa courage, the way walikuwa wajui deep down lifestyle yangu au maisha yangu jinsi yalivyokuwa, jinsi nilivyotoka, jinsi nilivyopita, lakini walinichukua kama mtoto wa pale. Umenielewa? Wakanisaidia katika mambo mengi, nikikosea wananisema jinsi ninavyotakiwa kusema. Walikuwa, I don't know niweze kuelezea.
Asante sana.
Okay, thank you madam.
Thank you sir.
Thank you so much.